Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lilmuttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV2, Waislamu kwa ujumla, tunaendelea leo tena na mada yetu hii muhimu sana, mada ya aqida, tukizungumzia masala muhimu ya iman, na tukiwa tunaendelea kuzungumza katika kipindi chetu hiki cha leo cha nguzo sita, tukiendelea kuzungumzia nguzo sita za iman. Tulianza na nguzo ya kwanza katika kipindi kilichopita, nayo ni nguzo ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaona kwamba yapasa katika masala haya ya iman, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapatikane mambo manne. Jambo la kwanza, kuamini uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili, kuamini ulezi wake au rububiyatu, na jambo la tatu, kuamini uluhiyatuhu, uungu wake, kwamba yeye anastahiki pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa. Na jambo la mwisho kabisa katika mambo manne ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana majina maalum na sifa maalum zilizo kamili na zilizokuwa ni za hali ya juu. Sasa haya mambo manne leo hii biidhnillahi taala tunataka tuwazungumze makundi mbalimbali ambayo yana ufahamu tofauti na yamekwenda kinyume na ufahamu wa Ahli Sunna wal Jamaa katika haya mambo manne. Ikiwa sisi tunaelewa kwamba haya mambo manne ndio yanayokusanya kitu kinachoitwa al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yako makundi ambayo dhallat fi maana al-imani billah, yaliyopotea katika msingi huu wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya makundi yako makundi mengi, lakini biidhnillahi Ta'ala tutazungumzia baadhi ya haya makundi ambayo yaliyopotea. Miongoni mwa hayo makundi yaliyopotea ni wale ambao wanajulikana kama almalahida, wakana Mungu, kwa maana kwamba wanaokanusha kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao wanakanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao wamekwenda kinyume kabisa na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao fil asli kimsingi kabisa hawakubali kwamba kuna Mungu. Ndio maana tunasema wanaitwa malahida, wakana Mungu, wanakana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao ndio watu ambao wanaosema kwamba hakuna Mungu, la yujadu ila wal hayatu mada, wal hayatu mada, la ilaha wal hayatu mada, hakuna Mungu na maisha haya ambayo tunayoishi na kila kitu kilichokuwepo ni kitu ambacho ni cha hisia tu, ni kitu ambacho hakikutengenezwa na mtu. Hakuna kitu chochote kilichofanya kuwepo kwa hii dunia, hakuna kitu chochote kilichofanya kuwepo kwa mbingu, hakuna kitu chochote kilichofanya kuwepo kwa binadamu, mimea na mfano wake. Hawa wanakana kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila kitu ambacho tunachokiona hiki kilikuwapo tu basi chenyewe tu. Na hii ni itikadi potofu isiyokubalika na inapinga msingi mkubwa kabisa wa kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema katika Suratu Tur, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hebu waulize kwa ujumla wao, waulize wale wanaokana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wale wanaokana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu waulize, je, wao hawakuumbwa na chochote? Hakuna kitu kilichoumbwa? Na kama hawakuumbwa na kitu chochote, basi wao ndio waumbaji? Hakuna kitu kilichokuwapo isipokuwa kipo kitu ambacho kimefanya kiwapo kile kitu. Sasa kama ni hivyo, sasa wao ni nani aliyewaumba? Na kama wanakanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba, wao wameumbwa na nani? Waseme wao wameumbwa na nani? Hakuna ushahidi isipokuwa ni wale ambao kwa hakika, ndugu zangu katika imani, waliopotea kwa kuacha naql dalil kwenda kuitumia akli, kwa maana kwamba wameacha dalili, wameacha mafunzo ya Mwenyezi Mungu, wameacha mafundisho ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa sahihi, wamefata mafundisho ya akili, akili ya mwanadamu ambayo ni kasira, akili ambayo haina ukamilifu. Wao ndio mwongozo wao. Hawa wameitwa qudasul aqli, wanaitakasa akili na wanaona kwamba akili haikosei. Na mara zote wakizungumza katika mazungumzo yao watakwambia halikubaliki kiakili, halikubaliki kiakili. Naam, akili ni nyenzo muhimu sana katika kuthibitisha jambo na kulikataa jambo, lakini inabaki kuwa dalili ndio namba moja, ndio inatangulizwa katika kuthibitisha mambo. Hawa wametumia akili zao, wamefikiri, wameangalia, wakaona hakuna Mungu, kwa sababu hakuna kitu kinachothibitisha kuwepo kwa Mungu. Mungu hajaonekana, Mungu hajasikiwa na mtu yote, hajaguswa na mtu yote. Wakaangalia milango ile ya fahamu ya kuthibitisha kitu kwamba kipo, basi wakaona Mungu hakupatikana katika milango yote hiyo ya fahamu. Kwa wakarudi kwenye akili yao na falsafa zao, wakasema kwamba la yujadu Allah, hakuna Mungu. Hawa ni wakana Mungu ambao wanakanusha kabisa, na wapo katika dunia hii ya leo wanaokanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakubali kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwauliza vitu hivi vilivyokuwepo, viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliopo katika hii dunia, wanasema hivi vilikuwapo tu, vimezaliwa tu. Haya ni maneno yasiyokubalika, na hawa wamekwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Ahli Sunna yaliyokuwa sahihi ya kwamba Allah yupo. Kundi la pili, hawa si kwamba wamekana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lakini wanamshirikisha. Hawa wanaitwa al-mushrikun, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika kuabudiwa, katika kunyenyekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kwa hivyo kimsingi hawakanushi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lakini hawakubali kwamba Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio anastahiki kuabudiwa, bali kuna vitu vingine ambavyo vinavyostahiki kuabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wakati anatumwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Maka, aliwakuta watu wa Maka ni washirikina wakiabudu masanamu. Walipoulizwa kwa nini mnaabudu masanamu, msimwabudu Allah wahdahu la sharika la, msimwabudu Allah peke yake. Wao wakasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuabudu haya masanamu isipokuwa haya masanamu ni njia tu inayotufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu, lakini wanaamini kwamba haya masanamu ni kama wasaidizi, kama mawaziri, kama watu ambao, kama ni vitu ambavyo vinawafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii itikadi ni batil, Itikadi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wamekiri, lakini wamekiri kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lakini wakaabudu kinyume naye miungu mingine. Kuna wanaoabudu masanamu, kuna wanaoabudu watu, kuna wanaoabudu malaika, kuna wanaoabudu mitume, kuna wanaoabudu nyota, kuna wanaoabudu. Almuhimu ni kwamba wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuabudu kitu kingine na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo sio sahihi. Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehe kumshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anasamehe dhambi nyingine isiyokuwa ya ushirikina kwa anayemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamsamehe mtu ambaye anayefanya dhambi isiyokuwa dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa anayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na washirikina hawa au waliopotea katika mlango wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine, walikuwapo zama hizo na wanaendelea kuwepo mpaka hizi zama tulizokuwa nazo hii leo. Watu ambao wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini wakachanganya katika imani zao za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitu vingine, wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote lile, katika ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawa watakuwa wamemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yapasa kujua kwamba hawa ambao tunawazungumza ambao ni washirikina wamekwenda kinyume katika mlango huu wa imanu billahi azza wa jalla, na hivyo kupelekea kuwa katika hawana imani, kwa sababu tumesema kwamba ni msingi mkubwa wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi lingine ambalo limekwenda kinyume kabisa na imanu billah, limepotea katika mlango huu wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao wanaitwa Muatila, wale ambao waliozikataa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala au waliozithibitisha baadhi ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wako wengi sana ambao wanazikataa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Allah anasikia, Allah anaona, Allah ni mwenye kusamehe, Allah ni mvumilivu, mwenye huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa wanasema kwamba hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa na sifa kama hizi, sifa za kwamba anasikia, anaona, kwamba ana mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya wanayakataa na kusema kwamba hapana. Kwa hiyo hawa wanaitwa Muattila. Insha Allah, baada ya mapumziko tutaendelea na kufafanua makundi haya yaliyopotea katika mlango huu wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Allah, Ya.
Ndugu yangu mtazamaji, Almuattila hawa ambao wanakataa sifa za Allah zote au baadhi ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri yaliyokamilika, basi muombeni na mwiteni kwa majina hayo. Sisi tunamuomba yeye kwa majina yake yote ambayo imekuja katika hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman, Allah ana majina 99.
Mi'atun illa wahida, ni majina 100 isipokuwa jina moja tu, kwa maana majina 99. Allah ni jina lake, Al-Ghafur jina lake, Ar-Rahim ni jina lake, Ar-Rahman ni jina lake. Yote hayo tunayathibitisha na kuyakubali. Kwa hiyo wale ambao wanakataa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanakwenda kinyume na aya hii na mafundisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na ana sifa, na hizi sifa kama ilivyokuja katika mafundisho ya Ahli Sunna wal Jamaa, tunathibitisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, tunathibitisha majina yake Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha yeye na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila ya kuongeza chochote, bila ya kupunguza chochote, kama vilivyo, na ndivyo ukamilifu wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusijaribu kutafsiri, kuleta maana tofauti, kuleta mfananisho au kuleta aina kwamba iko hivi na iko hivi. Hivyo haitakiwi. Tunaithibitisha tu kwamba hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ambao tunawaita muattila ni sawa na wale wa nyuma ambao tumesema kwamba wakanusha Mwenyezi Mungu, malahida, wanaokana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wamekana kuwepo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wametumia akili, hawakutumia dalili. Akili ni adui mkubwa wakati fulani wa kuharibu itikadi ya mtu. Utapoiangalia akili na kuitakasa na kuona kwamba akili ni kitu safi, hakikosei, basi umefanya makosa makubwa. Kuna mambo mengi sana akili inakosea, na ndio maana binadamu leo hii ambao wapo katika ulimwengu huu wanabadilisha kila siku mipango yao. Hii mipango waliipanga kwa kutumia nini? Kwa kutumia akili zao, lakini mwisho wa siku wakaona matokeo mabaya kwenye hiyo mipango yao. Hii kuonyesha kwamba akili haiko perfect 100%, haipo kamili 100%. Kuna matatizo katika akili kwa kiasi fulani. Kwa hiyo la yuqaddasu al-aql abadan, akili haitangulizwi na kutakaswa kwamba ni kitu ambacho hakikosei. Kwa hiyo hawa ambao tunasema muattila waliangalia kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu aambiwe anasikia? Kwa nini aambiwe Allah anaona? Kwa nini aambiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana uso? Kwa nini aambiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mkono? Huko ni kumfananisha na binadamu, huko ni kadha, huko ni kadha. Kwa hiyo ataluha, wakakana sifa nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko ni kwenda kinyume na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika kipengele kile al-asma wa sifat, kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana majina na ana sifa zilizo kamili na zilizo mzuri. Kundi lingine ambalo ni kundi la nne katika kundi la wale ambao tunasema kwamba wamekwenda kinyume katika mlango wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kundi hili wanaitwa wahdatul wujud. Hawa ni watu ambao wanasema Mwenyezi Mungu na kila kilichopo katika ulimwengu asiyokuwa Mwenyezi Mungu ndio Mungu huyo. Maneno ya ajabu kabisa. Allah na ulimwengu ni kitu kimoja. Hakuna tofauti kati ya Allah ambaye ni muumba na viumbe wake. Na haya maneno yenye hatari sana ambayo imewafikia watu kwa akili zao zilizokuwa pungufu kweli kweli, waseme maneno kama hayo. Mmoja wao anajulikana kama Hallaj, anasema ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruhani tahallalna badana, akiwa anamaanisha kwamba hakuna tofauti kati yake yeye na muumba wake, yeye na kile anachokipenda, vitu vyote viwili, yani muumba na yeye muumbwa, wote ni kitu kimoja. Anasema ni roho mbili ambayo ipo katika kiwiliwili kimoja. Haya ni maneno ya ajabu. Unaweza ukashangaa wewe kwamba kuna watu wanasema maneno kama hayo.
Kuna watu wanaitakidi itikadi kama hiyo, kwamba wanajiona kwamba yeye ndiye Mungu, kwamba kuna Mungu na yeye ni kitu kimoja, hakuna tofauti. Hii inaitwa itikadi ya alhululiyatu waliltihad, au wanaita wanazuoni wahdatu wujud, kwamba kila kilichopo ni Mungu, kwamba yeye binadamu ni Mungu, mti ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Haya ni mambo kwa hakika wewe Muislamu unapoyasikia hivi sasa unayashangaa, lakini wapo wanaoamini itikadi hiyo. Paka mfano huu ambao tumeutoa kwamba mtu anasema kwamba ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruhani tahallalna badana au halalna badana, sisi ni roho mbili, yani Mungu muumba na yeye ni kitu kimoja, hakuna tofauti. Ukimwona yeye ndio umemwona Mungu, ukimwona yeye ndio umemwona Mungu. Na hii itikadi inawezekana pia inaingia katika baadhi ya itikadi za makundi ambayo yanadai kwamba wao ni makundi yanayofuata dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale walipomfanya Nabiullahi Isa kwamba ni Mungu pia. Hakuna tofauti kati ya Allah na Mungu. Mungu ni kitu kingine na binadamu ni kitu kingine, kuna tofauti kubwa sana. Na ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Nabiullahi Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah, hivi wewe Nabiullahi Isa uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako Maryam kwamba ni miungu miwili kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapana. Nabiullahi Isa alayhi salam atakanusha madai hayo ambayo watu watadai au yale wanayofanya binadamu hii leo duniani yatakanushwa na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Tunasema itikadi hii ya itikadi ya wahdatul wujud, kwamba kila kilichopo na Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja, ndio hicho hicho kilichopo ndio Mungu na Mungu ndio huyu, hakuna tofauti. Hichi ni kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, katika sura ambayo kila mmoja anaifahamu, Qul huwallahu ahad Allahu samad, sema ewe Muhammad, Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samadu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kujisimamia mwenyewe na kuvisimamia vitu vingine. Watu wote wanamtegemea yeye na kumkusudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, hana mtoto, walam yulad, wala hakuzaliwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwa Allah ahad, yeye Allah ni mmoja, hakuna Mungu mwingine. Allah ni mmoja, lakini hakuna kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na binadamu na viumbe ni kitu kimoja. Kuna kitu binadamu na kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho ya Uislamu, na hivi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu tuwe ni wenye kufahamu mafundisho haya vizuri, na tuwe ni watu ambao wenye kuelewa msingi huu wa imani vizuri, kwa sababu ndugu zangu katika imani, kipi ambacho kitatupelekea kukufuru na kuiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuacha misingi hii ya imani. Wale waliopotea ndugu zangu katika imani, katika masala ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako wengi. Wako wale ambao walokanusha kuwepo Mwenyezi Mungu kabisa, wako wale ambao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine, wako wale ambao wamekanusha majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wako wale ambao waliosema ya kwamba Mwenyezi Mungu na vitu vingine vyote ni kitu kimoja. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani iliyothabiti. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa salli allahumma ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuende katika kipindi kinachofuata katika mtiririko wa vipindi vyetu hivi adhimu kabisa, katika mlango huu wa iman, tukiwa tunaendelea kutaja nguzo za iman. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila liqa.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.